Napigiwa simu sana tena, kama mimi napigiwa simu sana sana. Basi watu wakishatengeneza ile tangazo hivyo, nakuta kwa watu ambao watu wananifuatilia sana, mtu ananitumia DM, nazo DM nyingi, na hili tangazo ni kweli? Namwambia hapana, sio kweli, ni fake account. Na watu wanatumia picha zangu kwa sababu vile ninavyo trend, wanaona na trend nafanya kazi kwao, na wale wanaotapeliwa wanavutiwa, mbona kama Nice anafanya moja mbili tatu na ana trend sana. Napigiwa simu sana tena, kama mimi napigiwa simu sana sana. Basi watu wakishatengeneza ile tangazo hivyo, nakuta kwa watu ambao watu wananifuatilia sana, mtu ananitumia DM, nazo DM nyingi, na hili tangazo ni kweli? Namwambia hapana, sio kweli, ni fake account. Na watu wanatumia picha zangu kwa sababu vile ninavyo trend, wanaona na trend nafanya kazi kwao, na wale wanaotapeliwa wanavutiwa, mbona kama Nice anafanya moja mbili tatu na ana trend sana, mbona kama kampuni yani iko juu sana, nao wanakuwa wanatamani kufanya kazi Tilisho. Alafu ukiangalia watu wanavyohojiwa, hata watapeli pesa nyingi, yani wanamtapeli mtu 50,000, 30,000 hivyo, na mtu anayetapeli mimi nahisi hawazidi hata watano, yani ni mtu mmoja, wawili au watatu, na kama kiko kama kikundi cha watu, maana mtu anaweza kukwambia nimetuma pesa kwenye namba hii, ile ile namba haipatikani, anamtafuta tena kwa namba nyingine, akimtafuta tena tuma pesa huku hivyo. Yani utapeli ni mwingi na unafanyika kwa sababu watu wanavutiwa tu the way mimi ninavyofanya kazi, kampuni vile iko brandi, kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa kama mimi, na wanaona labda gari Nice anavyofanya kazi kwenye mabasi maybe anapata pesa sana. Pana, ni juhudi tu hivyo, tuna brandi kama hivyo, ndio maana watu wanakuwa wanatapeliwa, lakini sio.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo sio sahihi kupitia kampuni hii ya Tilisho Safari. Tukasema kwa sababu hili jambo limeenda kuwagusa watu ambao ni maskini, watu ambao wanaendelea kujitafuta, tukasema kama kampuni ya Tilisho sio jambo jema kulikalia kimya, ni vyema kuwataarifu Watanzania kwamba jambo hili sio sahihi. Kuna jambo linaendelea la utapeli kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatumia jina vibaya la kampuni ya Tilisho Safari. Sasa jambo hili linakwenda kuathiri maisha ya watu wengine ambao wanajitafutia vipato kwa ajili ya kutafuta kazi, lakini mtu huyo anakwenda anachukua fedha kwa mtu kwa kusema atampa kazi, wakati kampuni ya Tilisho haijatangaza jambo hilo la kutangaza watu wanahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo leo tumeita waandishi wa habari ili tuweze kuliweka wazi hili jambo, kwamba hili jambo si la kiungwana. Wacha tuwaambie wananchi kwamba hicho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kampuni ya Tilisho haihusiki nacho.
Kwa majina naitwa Herosmini Mostinho Lema. Mimi ni manager wa kampuni ya Tilisho Company Limited. Shughuli zetu tunazofanya katika ni usafirishaji wa abiria. Tuna ruti tunazozitumia ni Dar es Salaam kwenda Chanika, ni Dar es Salaam kwenda Arusha, kuanzia kule Chanika, kutokea Chamanzi kuelekea kule Arusha, kutokea Kigamboni kuelekea Arusha, na vile vile tuna ruti kutokea Kigamboni kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Vile vile tuna ruti kutokea kule Chamanzi kuelekea Mbagala rangi tatu kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Tuna ruti nyingine ya kuanzia kule Chanika kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Basi nipende kuambia kwamba sisi tunahuzunika sana na habari zinazotapakaa kwenye mitandao, ambapo tunaona kabisa kwamba anaumizwa mtu ambaye asiye na hatia kwa watu kutafuta maslahi ya kitu kidogo kutuharibia brand yetu. Imetuumiza sana. Naongea kama meneja. Tumeweza kupambana, tumefikisha ripoti katika vyombo vya sheria na usalama, tukatoa taarifa, lakini tunaona bado watu wanalalamika, simu zinapigwa. Sisi tumeona tuite media, wananchi wanao wapate habari kwamba hakuna kitu kinachoitwa kwamba Tilisho imetuma taarifa kwenye mtandao kwamba kuna ajira. Hicho kitu hakipo, na nimejaribu kukanusha sana na mpaka namba zangu za simu nimeweka, lakini bado watu kidogo hawaipati vizuri, watu wanatapeliwa. Kwa hiyo tunaomba hizi taarifa wawe makini, wasiamini kitu chochote kwenye mtandao.
Ofisi zetu sisi zipo wazi, email zetu zipo wazi, namba zetu za simu zipo wazi. Asije akajaribu mtu anamwambia sijui nitumie nini hela ya uniformu, sijui hela ya fomu nini, hicho kitu hakuna. Kampuni yetu sisi kwenye swala ya uniformu inatoaga yenyewe. Hakuna mhudumu mfanyakazi anakuja kuajiriwa kampuni ya Tilisho aje na uniformu, hakuna kitu kama hicho.
Kwa majina naitwa John Tilisho, CEO Tilisho Company Limited. Niko mbele yenu hapa nikiwapa taarifa kwamba kuna vitu vinavyoendelea mitandaoni kwamba tumetangaza nafasi za kazi, ila kwa kampuni ya Tilisho haijatangaza nafasi za kazi. Kwa hiyo watu wawe makini, na kuna message zinaenda sehemu nyingi sana, zinaenda kwenye magrupu, wanaforwardiana, wanaambiwa kwamba Tilisho imetoa nafasi za kazi. Kwa hiyo mimi nipende kuwapa angalizo, Tilisho haina nafasi za kazi ambazo imetangaza. Kwa hiyo naomba watu wawe makini na kinachoendelea. Kwa hiyo ni vijana tu ambao wako mitandaoni wanaamua kufanya hivyo ili waibie watu. Naomba watu wawe makini. Asanteni.
Kwa majina naitwa Fatma Ali, basi hostess Tilisho Safaris, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea ndugu waandishi wa habari na wote mliofika hapa ya kwamba kampuni yetu inatumika na watu mbalimbali kuchafua jina. Ningependa nielezee utaratibu ambao sisi tunao katika kutangaza nafasi za ajira tofauti na ambao unatumika sasa hivi. Kwa sasa watu wanatengeneza website za uongo pamoja na matangazo ya uongo yenye picha ya baadhi ya wafanyakazi wetu hususan Miss Nice kwa ajili ya kuwatangazia watu tuna nafasi za ajira, kitu ambacho sio kweli. Ningependa niwaelezee utaratibu mzuri ambao kampuni yetu inautumia katika kutoa nafasi za ajira. Tunazo kurasa za kijamii, tunao mtandao wa Instagram, tunapatikana kwa majina ya Tilisho Safaris peke yake. Hatuna mtandao mwingine wa kijamii tofauti na Instagram. Lakini pia tunazo website zetu, website ya www.tilishosafaris.co.tz, lakini pia tunazo email na tunalo sanduku la posta, na hizo ndio njia ambazo tunaweza tukazitumia katika kuhabarishana kwenye kutoa taarifa za utoaji wa ajira. Kwa sasa kampuni yetu haina nafasi yoyote ya ajira. Hivyo basi ningependa kutoa rai kwa wananchi kwamba wasikubali kutapeliwa. Kama Tilisho Safaris zinatangaza nafasi za kazi, kuna mfumo tunaoutumia na sio kupostiana kwenye magrupu ya WhatsApp ama kwenye mitandao mingine ya kijamii kama ambavyo wanafanya. Kwa hivyo niwaombe sana serikali na wahusika wote watusaidie katika hili, maana limekuwa janga kubwa kwa upande wetu. Kwa sasa tunaweza tukachukuliwa kama matapeli, lakini sio kweli. Sisi tunazo njia zetu za kutangaza nafasi za ajira na tuliwahi kutangaza kipindi cha nyuma na hizo nafasi zikawa zimeshapata watu. Kwa hivyo hatuna tena nafasi ya ajira. Tunaomba mtusaidie katika kuwahabarisha watu. Tumekuwa tukipambana na hili kwa namna tofauti tofauti, lakini sasa kwa sababu kuna medias mbalimbali hapa, tunaamini swala letu litawafikia Watanzania wengi kwa ujumla na hata nje ya Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.